Ahlan wa sahlan, marhaba bikum popote pale ulipo, karibu sana katika uwanja huu wa Dandora, karibu sana katika jiji kuu la Nairobi, sio katika taifa la Kenya tu, sio Afrika Mashariki bali Afrika kwa jumla. Ni siku nyingine ya mapambano. Kariobangi Sharks sheria ngoi ambayo aliweza kuweza kuziunda zilizo na maana kabisa, lakini wapo tayari wanajeshi wa timu zote mbili wanashuka katika uwanja huu wa mapambano. Ni dakika 90 ambazo zinakwenda kuwa nzito kweli kweli kwa wachezaji wa timu zote mbili. Austin Odhiambo Rolls Royce MVP baada ya mechi 6 anarudi tena kwenye kikosi cha Kogalo Gor Mahia. Amekaa nje kutokana na majeraha, lakini sasa ni rasmi ameweza kurudi katika hata msimu uliopita, ndio maana akachaguliwa kuwa mchezaji bora au MVP. Lakini kauli anayosema wasipokuombea wejiombee, wanaendelea kujiombea Kariobangi Sharks. Mfumo wa 4-3-3, Sebastiano Swekesa atalindwa na Steve Biko Molo, Kevin Luke, mwalimu William Muluya Kanu, Kanu Ball. Hii ni siku ya mpira mwingi, kocha anayesifiwa kwa mchezo wa danadana ya Kariobangi Sharks. Picha ya kumbukumbu Pilato siku ya leo ni Eric Njogu, atasaidiwa na Jackson Atsiaya, Nick Ndieka. Azam TV burudani kwa wote. Sinisa Mihic mechi yake ya 4 kama mwalimu. Gad Matthew anarudi kwenye kikosi msimu huu, atalindwa na Alphonse Omija, Joshua Onyango, Sylvester Wino Hono na Geoffrey Simiti. Eneo la kati Paulo Chuoga atasaidiwa na Alpha na Lawrence Juma, lakini anasema fungate imeisha, honeymoon is over. Amekuwa nao karibia mwezi sasa. Sinisa Mihic ndio mwalimu kwa faida yako kutoka kaunti ya Nakuru. Popote pale ulipo, assalamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana Dandora, karibu sana jiji kuu Afrika, karibu sana Nairobi. Yupo nyumbani Kariobangi Sharks, anawalika Kogalo Gor Mahia. Kwa wale ndugu Waislamu waliofunga Ramadhan Karim, lakini wale wafungate au funga ya Kwaresma muwe na funga bora kabisa. Hii ni sauti ya beki asiweza kupirika Ali Salim, Ali Salum Omar. Wanayo bado mali naigeuza upande wa pili, nafasi kwake Simiti, anaileta ndani kwake Austin, amekwenda chini nini, hakuna chochote, amekataa. Eric Njogu anasema zuia kwanza, kuna mchezaji yupo chini upande wa pili huko. Austin amefika, wachezaji wa Kogalo wamemzunguka Eric.
Walifanya makosa wakalazimisha turnover bora. Kogalo akajipata kwa space, akaleta cutback badala ya kucheza mwenyewe, lakini baada ya hapo ile contact sidhani iliweza kumshawishi mwamuzi Eric Njogu, manake tayari alikuwa na mpira ule. Austin Odhiambo kabisa, Pilato Eric Njogu
Amekataa kabisa, amesema no penalty, no penalty. Amepewa nembo ya FIFA. Nyota wa zamani wa Bafana Bafana Benni McCarthy ambaye ametambulishwa rasmi kama mwalimu wa timu ya taifa Harambee Stars. Ameweza kuahidi mengi, lakini mechi yake ya kwanza ameiari kuja kuifahamu au kuitazama Kariobangi Sharks dhidi ya Kogalo. Ni siku ya mpira mwingi, unaanzaje kuweza kuikosa mechi yake ambazo zinamsubiri zipo mbili mwezi huu, lakini yupo Gabon ambaye anamsubiri. Anaandika pale atakayemfaa, amesema kwake miaka haina maana kama mchezaji mzuri utakuwepo. Pembeni yake Francis Kimanzi aliwahi kuwa mchezaji wa timu ya taifa Harambee Stars, lakini pia mwalimu. Lakini pembeni pia yupo McDonald Mariga. Picha hiyo imekusanya washindi wawili wa UEFA Champions.
kutesa fullback wa timu ya Ogopa, lakini unaangalia daraja ile timu na timu ya Kariobangi Sharks, unaona utofauti mkubwa.
Jaribu kuinua pass kwake Idi sasa. Sio kuwa amefunga Ramadhani peke yake, anafunga paka Kogalo. Fortune Idris Omoto Idi anawatanguliza Bangurians hapa. Ni kama Ramadhan ilikuwa ni baraka, ni kama Ramadhan ilikuwa ni baraka kwake. Ilipigwa pasi nzuri, yeye ndo alianzisha mwenyewe kati na kati, aliinua Byron Otieno Ngolima. Brains, brains, brains.
Kichwa chake kimejaa maarifa. Byron Otieno Ngolima, finishing bora zaidi yake Fortune Idris Omoto Al Habib. Som Makbul ya Fortune Idris Omoto. Ramadhan Karim ya Kariobangi Sharks.
Pasi katikati kule,
Alphonse anageresha, Omija anaileta ndani, amekatwa Austin. Oh, block nzuri. Sasa upande wa pili transitioning inapigwa pembeni kwake Steven Bwire Mbulere, anaitaka Alu Salum, inapigwa pass Alu Salum! Oh, offside! Sinisa Mihic amekwenda kubisha. Ali Salum, mali ya Mungu. Ilikuwa transition.
Call kwa picha ya marejeo, lakini tayari guu lake la kushoto lilikuwa
Paulo Chuoga sasa wanamkaba wawili wawili. Ochuoga, Paul imepigwa pembeni kwake Samuel Onyango. Anayo Onyango Samuel, anaileta ndani huku kichwa cha kwanza. Nafasi! Alpha Chris Onyango. Fimbo imeingia msituni, hakuna jambo geni, ni kitu cha kawaida tu. Alijaribu ya kwanza akakataa Sebastiano Sokesa. Hii ya pili imetiki. Ben McCarthy anamwambia Daktari Mahat Somane, hiyo vipi umeiona hiyo? Alpha Chris Onyango. Geni Paulo Chuoga alimwandalia Samuel Onyango pembeni huku. Ikamiminwa ndani. Wakaondoa kichwa, lakini ya pili imeshuka kwenye mguu wake Alpha Sebastiano Sokesa. Hakuna kitu ambacho angeweza kukifanya. Mpira ulikuwa unayumba yumba kama alivyoimba msanii BN. Huko Galo imepress high kabisa, wako kwenye nusu yao. Austin Odhiambo amechezewa foul, alianguka na kushika kabisa mpira. Sinisa Mihic nazungumza na Michael Nam pamoja na Zedekiah Zikotieno.
wamebembeleza kweli kweli. Kogalo alikuwa anaudhibiti kwa ubora kabisa Austin Odhiambo. Wamebembeleza kweli kweli. Kogalo alikuwa anaudhibiti kwa ubora kabisa Austin Odhiambo Morrison, na nimeweza kuona badiliko alilofanya kocha Sinisa Mihic kumleta Sharif Musa, huenda anaenda kucheza kama namba 9, false 9 ile namba 9 wa bandia. Kwa hivyo tutaenda kuiona mara ya kwanza anacheza kama false 9 kwa muundo wa kocha Sinisa Mihic.
Austin Odhiambo Rolls Royce. Austin amerudi na ameendelea alipoachia. Austin Odhiambo sio wa kwanza, wameteswa wengi namna hii, wamevunjika mbavu wengi namna hii. Waulize wana mvinyo Tusker FC, huyu si wa kupewa mipira kama hii. Rolls Royce anaweka chuma cha pili kwa faida ya mabingwa watetezi. Mkubwa ni mkubwa siku zote. Green hatari kwao. Aliyefanyiwa madhambi ndiye ambaye anawaadhibu Kariobangi Sharks. Alikwenda kwengine lakini akapigiwa kule kule alipotoka Sebastiano Sokesa. Austin Odhiambo MVP Rolls Royce kama ni
Lakini
Alo Salum mepanchile Alu Salum Omar, bado ngoma ni mbichi, haina uhakika itakavyotamatikia.
alitengewa uzuri Ali Salum Omar, ana maguvu mguuni, kushoto yake ni ya kutisha kweli kweli, ameshindwa kuweza kudhibiti kabisa.
Anaipiga pembeni, foul, anaachiwa advantage. Geoffrey Cheng Simiti kwake Austin, jaribu kupiga oh my God, penalty! Austin Odhiambo yule Yule Sinisa Mihic amekaa tu, walitaka foul, madhambi akienda akatendeka tena.
Lienda kukosa mpira. Kegan Zakayo na swali hapa vijana wa Kariobangi Sharks. Ukiangalia picha ya marudio, dhamira yake haikuwa kucheza mguu wake Austin Odhiambo. Kegan Zakayo Ndemi.
Mashabiki tayari wanaendelea na vibe lao, wanajua yote atakayepiga inakwenda kwenye nyavu. Nyakati ngumu sana kwake Sebastianus Wekesa. Mpigaji ni yule yule Austin Odhiambo, tayari ana masaba msimu huu. Austin! Mzigo hauwezi kuwa mzito ukibebwa na watu wengi. Mashabiki wa Kogalo ni wengi, mzigo wao wameubeba, wanauweza wenyewe. Ni mwendo wa furaha tu. Anataka kurudi alipozoea Kogalo. Amezoea kukaa juu kule kwenye baridi, kwenye theluji, ndiko anapopataka Kogalo na ndipo anapopeleka Austin Odhiambo kama mini wake. Ndivyo ilivyopatikana penalty. Itazua gumzo, yes, lakini tayari ni penalty. Ameenda tofauti na mpira ulipopigwa. Kama ni kuelekea maeneo ya magharibi, mpira umekwenda Nyanza kule. Austin Odhiambo ameweka mawili mpaka sasa. Mashabiki kindakindaki wa Kogalo ikiwa wamevalia kofia zenye bendera wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sema ndo sisi tunaonekana. Mpaka amekunja uso ba. Sema kumbe nakaa vizuri kwenye kamera. Bwana. Nasema huyu ni mimi. Kioo hakidanganyi. Huu utakuwa ni ushindi wa 11 kwa Kogalo, lakini itakuwa ni mechi ya 7 kupoteza kwa Kariobangi Sharks. Ushindi wenye thamani kwao, ushindi ambao utawapandisha juu kwenye jedwali. Wanakwenda kuongeza idadi hadi 39. Sinisa Mihic ushindi wake wa pili, lakini mashabiki wa Kogalo wamerudi kwenye furaha yao baada ya sare mbili za bila kwa bila. William Muluya Kanu, nyakati ngumu kwake, nyakati ngumu kwa Kariobangi Sharks, na ameweka mabao mawili, labda alitaka matatu, lakini ameonjeshwa tu kwa sababu ametoka kwenye jeraha. Mchezaji mwenye thamani kubwa. Imetamatika kutoka mitaa ya Dandora. Gor Mahia 3, Kariobangi Sharks 1. Mekuwa na Charles Onyango Mabululu, mimi ni beki asiyepitika Ali Salim. Till next time, goodbye.
Kogalo hao kama ambavyo wamezoea wakiimba anthem.